Sijajue kuna ishara, kuna dalili unaona sasa na wewe ya kujibiwa maombi yako. Kuna usiondoke, keti anga, kita hapo hapo. Tuna lile neno la unabii mpaka uhakikishe nyota ya asubuhi kung'ara. Kadhi dhalimu amchi Bwana wala hangaiki na watu, lakini kwa kukaza mtu mmoja, kwa kutukukata tamaa mama mmoja, anapatiwa haki yake, anapatiwa haki yake kwa kuomba kwake tu, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa imani, akaomba kwa imani. Ezekieli, tunarudi nimekwambia hivi, kuna maombi mengine hawezi kuna majibu mengine huwezi ukayapata kwa wakati huo huo. Ni kwamba hatua kwa hatua Mungu anabadilisha historia yetu. Hatua kwa hatua anatupa uponyaji. Kama ni afya inaanza hatua kwa hatua. Kama ni hitaji fulani la kiroho, unatamani mahusiano yako na Mungu yawe vizuri, anaenda hatua kwa hatua. Tunaona mtu, nitakuja kukufundisha. Bwana amekuwa akinisemesha habari ya mtu mmoja anaitwa, kuna shujaa mmoja mshika dini, anamwendea Yesu, anamnyemelea. Nikumbushe, anasema inawezekanaje kuzaliwa? Inawezekanaje kuzaliwa mara ya pili? Huyo mjumbe, naomba nikumbushe wewe ambao ni msomaji wa Biblia hapo. Anatamani kujua ukweli sasa. Anaanza kubadilishwa, anamwendea Bwana gizani, ambapo aliangalia usalama wake. Alikuwa mmojawapo wa Mafarisayo, alisoma Torati yote ya Musa akaijua, lakini akazania kana kwamba kuwa mtii wa sheria na kuwa mwalimu wa dini zile, manake alijua kana kwamba ndiyo kuingia mbinguni. Kumbe alipokutana na Kristo akapewa ukweli wote kabisa, akaingiwa na hofu kubwa ndani yake, akaanza kusadiki mdogo mdogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikodemo, nimemfahamu huyu shujaa. Asante Lord. Nikodemo aliogopa kumwendea mchana peupe. Aliona kwamba hapa nikiinuka mchana huku kweupe nitahatarisha maisha yangu, nitakosa cheo ambao niko nayo. Alikuwa ni mkubwa sana katika dini za Kiyahudi. Narudia mstari wa 19. Nasi tuna lile neno la unabii kwenye maombi yetu, tuna lile neno la kinabii ambalo tukilitazama, ambalo leo tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, twafanye vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Kuzuka mioyoni mwetu, yaani kuanza kuona sasa majibu. Yaani ni kwamba nimefunga, nimeambiwa tukeshe katika ibada, lakini naona biashara yangu ndio inaharibika, naona tu simu mbaya zinaingia sasa, napokea tu meseji mbaya. Yaani mpaka uhakikishe sasa tumaini limeanza kutokea, yaani simu zinaanza kuja, yaani kwenye kazi unapopiga simu mahesabu sasa yameanza kuenda vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Jana tukasema jiepushe na hukumu ijayo. Ni Yesu huyu anazungumza. Yawapasa ndiyo agizo la Yesu Kristo. Yawapasa kumwomba Bwana siku zote za maisha yenu pasipo kukata tamaa, mtu wa Mungu. Nakumbuka habari, Roho wa Bwana ananijia. Nakumbuka habari ya mtu mmoja nasafiri naenda. Habari ya mshujaa mmoja anaitwa Ayubu, anaambiwa ya habari ya maisha yake kwamba huyu Mungu wako bana, kama mpaka huko hivi. Yaani Ayubu ana sifa kwamba anamcha Mungu, lakini anaona maisha yake yanaendelea kuharibika, mifugo yake inaendelea kufa, mwili wake unazidi kupigwa kwa majipu. Watu wanainuka kama anavyoinuka wewe kwenye maombi haya. Wanakwambia hakuna Mungu bana, umeomba hivi mbona huoni majibu? Ayubu anaendelea kupokea habari mbaya, marafiki wanamkufuru, anakutana na habari mbaya, anakatishwa tamaa. Anasema hivi, hakika huyu Mungu aliyenipa hii neema, aliyenifanya kusimama, yaani mpaka ashuke mwenyewe aniambie kwamba ameniacha, ndipo nitakapoacha na mimi.
Na kutia moyo, tunakwenda kulitimisha, tumebakia na muda mchache. Omba kwa bidii sasa, usikate tamaa. Na ninakwambia mfungo usiokuwa na kumpa, maana yake mfungo ni kujinyima, ni kutafuta muda wa kuzungumza na Mungu zaidi. Hayana majibu yale maombi yako unafunga huko unazulula huku na huku, hapana majibu ndani yake. Biblia inasema kwamba mwafunga Isaya upanga katika Isaya 58 anazungumza kwanza mstari wa 5 pale. Je, ninyi mnafunga huku mnatafuta anasa? Huyu mjumbe mpaka hata nyota ya asubuhi kung'ara. Hawataki tena kuomba kumsubiri Bwana. Kuna majibu hakika utakapotembea. Malizia tu na injili ya matengenezo, tuungane kwa pamoja kwenye wiki iliyobaki tumalize maombi haya. Utamwona Bwana atakapojitukuza ndani. Narudi sasa, naendelea kusoma hapa mpaka kutakapopambazuka. Ayubu anasema hakika sibanduki kwenye maombi haya. Wapo wengi wenye kukukatisha tamaa. Zipo jumbe utapokea yani inaonekana kabisa sasa, mbona kama ninaabudu hivi, mbona kama mambo hayaendi zaidi sasa, ndo naona kabisa sasa kuwa ngumu sasa, inakuwaje? Yesu anasema kwamba tuna lile neno liko imara la unabii, tukiliangalia mahali penye giza twafanya vyema mpaka tutakapopambazuka. Kuna giza la magonjwa, kuna giza la imani yako kutokuwa na uhakika. Nikodemo akalazimisha, mkijua neno hili kwanza, upanga huu kwenye mstari wa 20 sasa. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika andiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Hakuna, manake ni Yesu pekee. Yaani kwenye maombi ulio nayo, nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukidumu sana kabisa, ni Kristo pekee ndiyo atakayejitokeza kuleta majibu. Nimalizie kwa Ezekieli. Uelewe sasa kwamba kumbe hatupati majibu kwa wakati tunaotaka sisi, bali kwa kudumu sana katika kuomba kila wakati, bali kwa kudumu sana pasipo kukata tamaa. Kazi dhalimu, tunarudi kwenye upanga. Shikilia hapo hapo kwenye upanga, Luka 18 mstari wa kwanza. Tutarudi sasa hivi. Barikiwe sana mjumbe, unaendelea hapa, wanafunzi wa Yesu. Apatavyo kutafasiri mtu peke yake tu. Ni nini tunatakiwa sasa? Bali ni nini? Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani katika kuomba kwetu Roho Mtakatifu ndiye awe shahidi. Roho Mtakatifu ndiye awe analeta majibu. Hatuambie kwamba hakika majibu yako wewe ni majira fulani, hakika wewe ni kesho, hakika wewe ni muda huu huu, kama vile Ezekieli. Au kuletwa kwa mapenzi ya wanadamu, bali kwa Kristo yeye peke yake. Sijui unaomba katika idara ipi? Sijui unamlilia Bwana katika idara ipi? Katika kuomba kuna kuongezwa umri, kuna kuongezwa viwango vya kiroho. Tunaona mjumbe mmoja anaongezwa baada hukumu imeshatoka kwamba usipotengeneza mambo ya nyumba yako hakika utakufa mapema. Tunamwona anageuka. Tunaona hukumu imetoka katika mji mkubwa wa Ninawi kwamba majira fulani hakika hukumu inakuja kwenye mji huu. Wanageuka, wanaomba Mungu pasipo kata tamaa. Bwana anajitokeza, majibu yapo. Narudi hapa tukamalizie sasa. Tulikuwa katika kitabu cha Luka 18. Nimalize, niache maandalizi ya watu wengine ambao wanaendelea kuwepo katika hekalu hili. Mstari wa kwanza nisikize, narudia tena. Majibu hayaji kwa wakati mmoja, yani kwamba leo ninaomba na majibu nipate leo hiyo hiyo. Nikasema wengine watapokea majibu yao, majibu ya maombi yao baada ya wiki moja kulingana na uhitaji, lakini katika kuna ishara lazima utaziona kwamba kuna uhakika hapa.
Majira kama haya kesho kuna majibu yangu. Sasa watu wanapopewa hiyo neema, wanapopewa, wengine wanatolewa unabii, badala ya kuendelea kuomba wanakaa tu hapo wanasubiria. Nataka nikwambie mtu, yawapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Na nia ya kuomba kwa muda mrefu anasemaje? Anasema tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tutavuna. Anasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Msikate tamaa katika maombi haya. Natamani nikuache, lakini natamani malizie hapa ili ukiwa unaomba uwe na uhakika. Angalia maisha ya Ana, angalia maisha ya Zakaria. Ni kuhani huyo, lakini mke wake ni tasa. Lakini kila anapopata na kibali alikuwa ni kuhani. Kila anapopata zamu yake inapofika, alikuwa aachi kumkumbusha Mungu kwa habari sina mtoto. Hakuacha kumkumbusha. Ndiyo maana ya kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Mwanamke huyu anafananishwa na waombaji. Amchi Mungu yule jamaa anamwendea. Ajali matusi anamwendea. Ajali umati wa watu kila asubuhi anagonga pale. Akujali watu wanamwambiaje kwenye kuomba. Usijali kwamba mwili unakongoloka. Usijali kwamba unaona macho yanarudi ndani. Yesu mwenyewe macho yake alikuwa amerudi ndani, alikuwa meupe. Namalizia hapa, jipe moyo mtu wa Mungu. Yesu Kristo anakupenda sana. Saa 10 tumalize. Ubarikiwe sana. Ng'ang'ania hapo. Akasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwenye maombi hakika lazima utamwona tu. Heri wenye moyo safi. Eti kwamba watamwona Mungu. Kwa hiyo kumbe watu wengi hawamwone Mungu kwenye maombi kwa sababu mioyo haiwe safi. Mbeleni naendelea, ninazidi kutembea, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Unaona sasa hapa anasema huyu mwimba tenzi naye anaeleza baada ya kujua tu kwamba yani pasa kumwomba Mungu siku zote za maisha yangu.